Kati ya wale sita ambao walikuwepo, kuna watatu walibaki kusema, na hiyo ndiyo maana ya kuvunja makundi.
Watiania wote wa nafasi ya udiwani katika kata ya Ipagala jimbo la Mtumba jijini Dodoma wamevunja makundi na kumuunga mkono Doto Kamuli Gombo aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kupeperusha bendera ya chama hicho. Ernest Chilangazi na Upendo Kulangwa ni miongoni mwa watiania hao.
Mkutano mkuu wa CCM kata ya Ipagala. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva! Apigwe adui, apigwe! UWT moto moto! Uchungu wa mwana. Niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Ernest Bryson Chilangazi, ni kijana zao la Chama cha Mapinduzi. Nilitia nia ya udiwani, lakini chama kina taratibu zake na jina langu halikurudi. Mimi binafsi ninatangaza rasmi kwamba wale wote waliokuwa wananiunga mkono tayari lile lilikuwa ni kundi langu. Sasa kwa sababu tumempata mteule mmoja wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Gombo Kamuli Doto, wale vijana wote ambao mlikuwa mnaniunga mimi mkono, vijana wote ambao mlikuwa mnatamani mimi niwe kiongozi wenu, basi ninaomba nguvu hizo tuzihamishie kwa ndugu Gombo Kamuli Doto. CCM oye!
Mimi niliyesimama hapa ninaitwa Upendo Kulanga, lakini pia nimekaa katika makundi yote. Mimi ni mzazi, mimi ni kijana, mimi ni mama. Kwa hiyo niko kwenye makundi yote. Nikisimama hapa ina maana niko full full. CCM oye! Mimi ni miongoni mwa watiania niliotiania katika nafasi ya udiwani. Na shukuru pia chama changu kwa sababu kilitoa demokrasia hiyo ya kwamba kila mtu anayo nafasi ya kugombea, na mimi nikajitathmini nikasema acha niende. Lakini pia chama chetu kama alivyosema alopita kina taratibu, kina kanuni, kina mambo yake. Sikufanikiwa kupita, lakini pia waliofanikiwa ndio ambao walipendekezwa kwa sababu ya taratibu na kanuni. Kwa hiyo nimesimama mahali hapa kuwaomba wale ambao walikuwa wako upande wangu kunisapoti. Wako wengi pia walitamani niweze kukalia hiyo nafasi, lakini haikuwa. Tunaomwamini Mungu pia tunaamini kwamba wakati wa Mungu haikuwa wakati sahihi kwa wakati huu, lakini pia Mungu aliona vema Mheshimiwa Doto Kamuli Gombo ashike hiyo nafasi.
Naye Frank John aliyemtoa jasho mteule kwa kuibuka nafasi ya pili ametia neno hili.
Naitwa Frank Charles John Mashoke, nilikuwa mtiania kata ya Ipagala, na baada ya mchakato wa chama jina langu likawa ni miongoni mwa majina matatu ambayo yalipendekezwa na kamati, na baada ya hapo tulipita kwenye matawi yote tukiomba kula au kibali cha kupewa kuweza kusimamia kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tulipita tukaomba kula na baadaye tulikuja kutana kwenye ukumbi huu tukapiga kula, na hatimaye Mheshimiwa Gombo akawa amepata kula nyingi kupita sisi na nikawa ni mtu wa pili. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kutoka moyoni ni washukuru wajumbe wote kwa kula zenu ambazo mlipiga kwangu mimi na kwa Mheshimiwa Gombo na mwenzetu yule mwingine, baada ya kutuonyesha kwamba mnatuheshimisha kwenye chama. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini niseme tu kutoka moyoni, sijawahi kuwa na makundi wala kufuga makundi. Mimi namtumikia Mungu na imani kwamba kilichofanyika ni cha haki. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nilikuwa nikiomba sana Mungu anipe kibali, lakini wakati ulikuwa bado, na wakati huu ni wakati sahihi kwa Gombo, na sisi kama vijana nafikiri tutaendelea kujifunza kwa Gombo.
Doto Kamuli Gombo alipopata nafasi akayasema haya kutokana na mkakati huo wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Ipagala kuvunja makundi na kuondoa makovu.
Ndugu zangu, uchaguzi ni uchaguzi, na bahati mbaya sana ya nafasi za uongozi Hasa kwa sisi ambao ni tunaendelea tulipokuwa tumeishia. Uchaguzi huwa una maneno mengi, huwa una mambo mengi na huwa una pilika nyingi. Mimi natambua, lakini kwa sababu mimi ni mzoefu wa uchaguzi, mimi huwa tukimaliza mchakato na ya mchakato yanaisha. CCM oye! Kwa hivyo yalishaisha yale. Mimi leo namshukuru Mungu mbele yenu, mimi ndiyo mpeperusha bendera. Asanteni sana. CCM kwa miaka iliyopita tulizoea ikianza kampeni tunasukumana majukwaani bila kupata nafasi ya kusemezana. Nafasi hii, mwenyekiti, cha kwanza imetuletea urafiki mkubwa, na kamati ya siasa, mwenyekiti, kwa mwongozo wako tumepata chakula cha pamoja kama ishara ya mshikamano, upendo na kuwa wamoja kwenda kutafuta kura. Nakushukuru sana.
Awali mwenyekiti wa chama hicho kata ya Ipagala, Mohamed Abdalla Muhando maarufu kwa jina la Keba, akiongea wakati alipokuwa akifungua mkutano wa ndani wa ufunguzi wa kampeni za CCM wa kata hiyo, amesema.
Kwa hiyo wale watiania waliobakia kati ya wale sita ambao walikuwepo, kuna watatu walibaki kusema, na hiyo ndiyo maana ya kuvunja makundi. Kwa hiyo wale sita walioko hapa lazima waseme, kuhakikisha kwamba wote waliokuja wamesema, kuonyesha kwamba sasa kati ya waliofika hapa wamesema neno kwa maana ya kuwaunga mkono au kumuunga mkono diwani aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.